Kwanza nilikuwa nimepigana na mkuu wa giza usiku. Tumeenda kuunganisha vyombo mkutanoni, uwanja wa Faraja, Tatarafa. Niliona waya wa moto unaungua kutoka huko uliko. Na usiku nilikutana na mkuu wa giza, sanamu ya taifa hili kutoka Butiama. Wakati ninahubiri nikaona tu chap, moto unatoka kule kwenye waya inaungua. Yaani sijashuka niwaambia watu fanyeni yeye. Unaambiaje watu wanahubiri, unaanza kuambia wazime vyombo penye. Wameshtuka. Kinanda kiliungua, stabilizer iliungua ikawa jivu. Jivu. Kinanda kiliungua, stabilizer jivu. Speaker ndio usiongee huko. Kila kitu kaka. Yule mkuu nilikutana naye usiku akasema unakuja kufanya nini? Nikamwambia nakuja kuhubiri Injili. Akashindwa. Lakini hakukimbia, alizunguka akaja kwenye mkutano. Akasema niwasaidie nizime vyombo wahubiri. Nilihubiri kwa sauti siku hiyo. Nilipaza sauti mpaka kukachanika huko. Unatoa sauti watu wafikie wako kule. Shida nini? Vyombo vilipigwa. Kuna mkuu wa giza utakutana naye. Analeta wadada wazuri. Hawajaja kuhubiri, kusikia Injili. Wamekuja pale na amewaambia wewe kaa tu pale standby. Vaa hivi, kaa hivi. Nataka unasa huyo mtu. Sasa hujaenda na Jehova mpiganaji. Unakutana na mdada anakuvalisha, anakuvulisha nguo siku hiyo hiyo. Na unashangaa upako ulivyopotea na umeanguka. Watu wanakimbia bila mpigano wa vita. Nasema kwa sababu imetokea kwa watu wengi tu, sio mmoja. Unanisikia kweli? Au unasikia kuna namna ulitengenezwa pesa za kipepo upewe. Haukuwa unajua hizi pesa sio za halali. Wameenda wameua mtu alafu anakuletea pesa alafu unapeleka kwenye madhabahu, una najisi. Nguvu zinaisha kiroho. Hamjanielewa nasema nini? Kuna vitu vya namna hii. Hamjajua. Askofu mmoja akasema mtu akamletea gari jipya kwa ajili ya huduma. Lakini akamuuliza gari umetoa wapi? Nataka nijue unafanya kazi gani na nitafuatilia mpaka wanaofanya kazi. Ni kweli unafanya kazi wewe? Na unapata mshahara? Ni kweli? Ili gari umetoa huko au? Ili nijue kama ni gari halisi. Unajua watu wengine hawajui. Huyo ni Jehova ameingia vitani. Anataka mtetee mtumishi wake. Sio mtumishi hataki gari. But muelewe ninavyozungumza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Zinaa inatumika sana kumaliza watu. Sana. Vaa hivi nenda. Na baada ya injili umuone, umuulize maswali. Na uone ufanye kama unataka msaada sana. Na ulie sana mbele yake. Na mwingine anakuja anasema nimesikia moyoni uniwekee mkono. Na ameambiwa na shetani sio Mungu. Ukiweka mkono hivi kutoka hapo unaanza kuwaka tamaa. Hata kama utaanguka na huyu, kesho unaanguka na mtu mwingine. Amekuja umwekee mkono. Ameshtuka huyo anasema, sasa hii inakuwaje? Yes. Hamjui vitu. Inaitwa Jehova El Gibor Milhama. Lazima aende vitani akwambie, usiweke mkono. Nikitaka uwekee watu mikono mimi ndio nitakwambia, sio wao wakwambie. Unaibadilisha tu ghafla, unamwambia hapana. Ubarikiwe, nenda. Nitakuombea pole pole peke yangu. Nitakuombea tunaenda. Umeweza. Ungeweka mkono tangu sikio unaanza kutamani wanawake. Na ukimwekea mtu mkono anakuwa na tamaa. Na inawezekana ukamwekea mtu mkono ukaanguka naye huyo. Kwa sababu unamwambukiza alafu mnaanza kuvutana ninyi wenyewe. Mnapendana. Mnapendana na anointing yenu. Niendelee au niache kidogo?
Endelea.
Kuna kitu nikufundishe mama, kama amechoka wewe unamuuliza amechoka, maana tunamhurumia yeye. Haleluya. Usio ukochoka ukazimia hapo useme jamani, huyu mtu anahubiri mpaka Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia imeshatokea mimi. Nilimwekea mtu mkono nikasikia hali sio nzuri, Mungu akaniambia usijaribu kuweka mikono kwa watu tena. Uende uombe utakaso. Nikaanza kuinua mkono mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu uteketezwe kwa moto. Maana kuna kitu kinaingia, unasikia sio nzuri, sio salama hii. Imeingizwa kitu. Kwa hivyo unakwenda na mpiga na vita, niko hapa nchini. Mtu yeyote atakayepigana na mimi atashushwa tu. Kwa sababu sikuja mwenyewe na wamejaribu wengi. Ni kwa sababu nimekuja na mpiganaji. Na kila wanapojaribu wanasema amekwisha huyo, wanashangaa ameinuka amesimama. Amesimamaje? Tunafikiri amekufa. Jehova El Gibor Miluhama amenipigania. Niko hai na nitaendelea. Na mpaka natoka duniani kuna malaika vita iko mbele yangu.
Ndio maana yake Yesu atawapigania mtakapoenda vitani. Hebu nisikilize, kama hujamaliza darasa mnaenda na yeye? Hapana. Maana yake anabaki, wewe unaenda. Unakung'utwa tu mara hii. Tap! Unasikia lost the way porini. Nini kimetokea? Hakwenda na mpiganaji. Na unajua mpiganaji unapewa ile ngome ya vita ya mwisho, ile ushindi wa kwenda vitani unapewa mwisho wa safari. Yaani ukishaambiwa nenda upigane na Goliath ndio unavalishwa. Kama hujaenda, hujafika kwenda kupigana naye huwezi kupewa. Kwa maana Daudi aliambiwa rudi wapi? Kachunge kondoo. Si unanielewa? Ndugu zake walimwambia nini mwanzoni? Rudi huko bwana na kaptula yako. Kachunge kondoo. Unakuja kutusumbua sumbua hapa, wewe Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli. Toka hapa, sisi ndio wenyewe miamba wa vita. Akarudishwa porini. Alipoenda huko baadaye tena akarudi. Ndio akamwambia sasa kama umeamua nenda upigane. Maana muda umefika. Akaenda kwa Sauli akavishwa, si ndio? Alipovishwa akasema ni vizito. Ni vizito. Nitaenda kwa jina la Bwana. Muda umefika. Alishinda. Kwa hivyo wanaokwenda kabla ya muda wananyongwa. Na sio kosa la Mungu. Alikwambia kaa darasani ukatoroka. Kuna wanafunzi wanatoroka darasani wanakula mihogo ya watu. Kiroho pia kuna watu wanatoka kwenye darasa la kiroho, anataka kuitwa mtume haraka, anapata simu kubwa haraka, anapata kila kitu haraka, anapata gari haraka. Mwisho unasikia jehanamu. Na si kwamba alikuwa wa jehanamu. Shida ni moja tu, alitoroka darasa. Ai, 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 ai. Moses amesema, sasa kumbe ndio naelewa hivi vitu. Huwa vinakwenda hivi. Na mara nyingi makanisa yanayotaka kujaza watu hayasemi hivi vitu. Ukitaka sadaka, haya unahubiri ya nini? Unaambia watu vitu na sasa watakuwa na mtu ajabu sana. Tunataka tupate hapa, nipeke sadaka nipate mme, niweke hapa sadaka nipate mke, nipeke sadaka nipate mtoto wa kizungu, wa Kichina. Nataka hiyo ndio speed, eh? Tunakwenda speed. Unanielewa kweli ninachozungumzia? Tunataka tupate vitu haraka, pata potea, toa barikiwa. Hiyo ni maisha ya huko. Hilo kanisa linahubiri hivyo. Lakini ukitaka kuchuja watu wakae kwa Mungu, fundisha hivi. Kila mtu anajua kuna safari ya kutengenezwa, na kuna muda wa kuandaliwa, na kuna muda wa kutoka, na kuna muda wa kung'aa. Kuna muda ambao Moses utanitafuta, kukaa na mimi itakuwa ni shida. Na hata kwenye shamba utaniona. Sasa hivi naanza kulima. Na sio muda mrefu. Not more than 3 years from now. I tell you. You don't see me on land. Hutaniona kwenye shamba wala chochote. Hutaona. Kuna mahali Mungu amenipeleka na ninaona ninaelekea. Nitaanza kuwa busy na watu na Mungu mpaka kitaeleweka. Hapo tu busy Mungu watu, Mungu watu. Isha. Na itakuwa hamna muda. Raja Mpolo wataniletea niongee naye kwa muda. Hapo niambia haya mwanangu, hebu kaa kidogo nataka mna muda unakuja. Kwa sababu process inaelekea. Na kama ni kupigana Mungu amenisaidia hata hivyo. Kwa hivyo kuna Mungu atakayepigana kwa ajili yako utakapoenda vitani ukimaliza darasa. Umegraduate kiroho. Graduate kiroho, umefanya mahafali ya kiroho. Kwa hivyo unaenda na kirauni, umevishwa taji na unaweza kupigana vita. Na Mungu yuko mbele yako, ukisema inakuwa kama Joshua. Nitafundisha kwenye kongamano la Disemba namna Joshua alivyokuwa mpaka atokee. Haikuwa rahisi. Na hakusikika akiwa Musa akiwepo. Alikuwa kimya mpaka Musa alipoondoka. Sikiliza hapa. Anasema upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo Mungu atapigana na mapepo ya zinaa, uchawi. Kuna wakati unakwenda doctors, witch doctors wanakusanya wote, wanakuja wote wa kijiji. Wanasema tumesikia kuna mtu amekuja hapa mpya, mchungaji mgeni, sio nini, tunasikia na moto, tunaenda. Ole wako, hakuna hiyo ngao. Nawaambia msicheze. Wananyonga mtoto wako, unaona wananyonga. Na unashindwa kuomba kabisa kwa sababu huna anayekupigania. Wewe ulijipeleka peleka tu. Wanakupiga wewe mwenyewe, una mguu unauma, choto kulia. Sasa nini hiki? Ukienda ibadani unatembea hivi. Unaenda kwenye ibada umeshika mguu. Sasa hii ni kitu gani? Unahubiri watu umeshika mguu. Mwisho wanasema yeye nahama. Unakuta mtu amehama, ameenda kuanzisha kanisa tena Misungwi. Tena ameenda kuanzisha kanisa mahali fulani. Wao wanapigwa hivyo hivyo mpaka unazeeka tu unazunguka. Hujawahi kufanya huduma yoyote kwa sababu kuna kitu ulikosea na hukukaa darasani ukamaliza. Na hakuna Mungu alienda na wewe. Ay, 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 ay. Nimefundisha kitu watu wameelewa. Na ndio maana battle, vita vinawashinda watu mchana. Kuna watu hawajui kuna roho ya dunia. Kuna roho inaweza kuingiza tu kupenda wanawake. Kwanza kuchat na wanawake, kuchat na wanaume. Inaweza tu kuingiza tu kuvaa suruali ziko hapa.
Na unakuta kijana alikuwa kwenye huduma kama hii, sasa hivi amepotea hivyo, kwa sababu ile roho ya dunia ilisema, ah, kitu gani hiki? Huyu hajaiva huyu. Ikafanya tap, ikaingia kwenye ufahamu. Unaanza kuwa madunia kama wengine, unaimba kama dunia wengine, kwa sababu shida tu ni moja, hiyo roho ya dunia iliona darasa ulitoroka. Kwa hivyo mwisho wa safari unapewa upanga, sword. Na ndio maana watu wakipigana na mtu wa mshindi kama ni wa kweli, Idahosa walipigana naye wakashindwa Nigeria, na wengine wengi, na mimi pia nikiwemo. Kuna watu wamepigana, kuna mashetani wamepigana, kuna mizimu imekuja, kuna miungu ya taifa, kuna vitu vingi vimekuja na vikasema tutaka tupambane mpaka tuone. Lakini mwisho wake kuna shetani mmoja aliondoka akasema, ole wako umenishinda, naenda. Akaenda. Na mimi niliomba tu siku moja, ameenda ametoroka. Sema siwezi. Hii vita kuna mtu anapigana. Na huyu Mungu anakuja mwisho wa darasa. Sasa watu wanatoroka, wanatoka darasani, wanatoka kabla hawajaenda. Mungu hajasema sasa ni wakati wa kwenda, tuende vitani. Kwa hivyo wanaondoka peke yao. Moses, mbona nielewa ninachozungumzia? So many of our people, watu wengi wameondoka kabla ya muda. Hata kwenye malezi ya kiroho ndio hivyo ilivyo. Kama Mungu alikuita na hakuona haja ya kuwa na mtu wa kufundisha, asingekupeleka popote. Angekuacha tu porini au akuache tu popote. Lakini kama alikupa watu, kuna muda wa kukaa kwao na usitoroke kabla ya muda. Na hata hivyo huwa hautoki, lazima ukae tu mpaka Yesu arudi, kwa sababu kuna vitu lazima watashiriki kusaidia. Ni vita vya rohoni. Kuna vitu vingine mimi nasaidia watu sio kwa kuombea. Ananiambia alafu mimi namwambia cha kufanya alafu imetoka hivyo. Kwa sababu hahitaji niombe ili ashinde. Ninamwambia cha kufanya ili ashinde. Na huyo bado ni Jehova El Gibor Miluhama, Mungu apiganaye vita, lakini kwa namna ya maneno. Nenda ufanye hivi utashinda. Emmanuel, umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimalize watu wasio wasimia hapa sasa. Nimalizie. Hebu nimalizie. Anasemaje? Upanga. Kwa hiyo unasikia? Watakuja majoka. Nisikilize, hebu basi nitaje muelewe vizuri. Watakuja kwanza mapepo wadogo wadogo wale chekechea chekechea. Watapigana na wewe. Sawa? Wakishindwa watakuja wa wilaya, watakuja wa mkoa, watakuja wa taifa. Kama unataka kwenda mataifa yote, wanakuja mapepo wa mataifa yote. Yule anayesimamia Afrika anakuja. Wewe Moses unataka kupita wapi? Nataka kwenda Europe, okay. Ngumi zinaanza. Sasa kama hujatoka naye, anakudhibiti tu hapo, unarudi Afrika. Reinhard Bonnke alipotaka kuhubiri Afrika, na Mungu amemwambia injili yako Afrika. Sawa? Yule Mjerumani. Tena Mungu huyo akamwambia, lakini the devil has targeted you. Shetani anakutaka wewe sasa. Yaani nenda, lakini anakutaka wewe. Kwa hiyo anampa taarifa ajue tunakwenda vitani pia. Na kweli alipigana vita na alishinda. Kwa lugha rahisi ni kwamba mtaenda vitani katika huduma, mtaenda kwenye vita pia. Sawa? Kuna roho za pesa zitawasumbua. Roho ya pesa ipo pia. Yaani unaweza kwenda mahali. Nikupe mfano. Mimi kuna mahali nimealikwa. Unasikia? Na kanisa hilo ukialikwa, of course ukibarikiwa tu kwenye sadaka ya injili, lazima wakupe hata laki na kuendelea. Hiyo ni ya kwanza. Lakini namba 2, wanakupangia somo la kuhubiri. Yaani nenda kuhubiri hivi somo hili. Kwa hiyo utatafuta maandiko ya kuingiza hili. Ina maana wewe hutumiwi na Mungu, ila unahubiri wanachokitaka wao. Mimi nilisema hapana. Tafuta mtu mwingine mweke. Kwa nini? Jaribu kuangalia. Nitaweza kufanya mapenzi ya Mungu kwenye semina kama hiyo? Hapana. Kwa sababu nitahubiri wanachokitaka wao na alichokipanga mchungaji. Je, kama Mungu hataki nihubiri hicho, nitapotea mimi. Nitamharibia Mungu kanisa lake. Yaani ni kumharibia Mungu, maana nitaanza kuongea vitu ambavyo viko off head kutoka kwenye akili, sio roho. Nasema nini? Mtakutana na roho za pesa, utakuta watu wanataka kukupa pesa uinuke haraka. Wakusponsor, wakupe vitu nini, na katika kupewa vitu sana unatoka kwenye mstari moja kwa moja. Unasema hii injili takatifu tupa huko. Umenielewa? Hii injili takatifu huko. Nataka nianze mafanikio, baraka na vitu vingine. Kwa hivyo utaacha injili ya msalaba kwa sababu mazingira yaliyowekwa ni ya pesa. Sasa ni lazima Mungu akuandae mpaka ufike kwenye eneo la vitani. Ujue roho za pesa zinatafuta huduma. Aya, atakupeleka mpaka kwenye roho ya zinaa. Nimesema ni roho inayotesa dunia, zinaa. Namna ya kupigana na roho za namna hii, namna ya kukabili watu.
Akufundishe. Haya, kuna ya mwisho, roho ya kiburi. Unashindaje kiburi na majivuno? Sawa, atakuinua. Lakini unawezaje kushinda kiroho ya kiburi na majivuno? Mpaka uende na mpiganaji vita. Ukishatoa kwenye eneo la vita, unaweza kujua roho ya kiburi na iwezaje. Wamenisifu sana, nafanyaje? Kila mtu anakuja kwenye ofisini ameniambia hivi na hivi, inakuwaje? Kuna mtume mmoja anasema dada mmoja akapenda huduma ya mtumishi mmoja, yani ameipenda mpaka ameipendelea mpaka amesema, ai, hii anointing hapana. Yaani mimi ninachokiona tu huyu mtumishi nimpe tu zawadi. Mnanielewa? Mnanielewa kweli? Nimpe nini? Na zawadi nitakayompa, subiri nikutana naye nitamwambia. Alale na mimi alafu ndio zawadi ya huduma yake. Hivi samani, unajua watu mmeshtuka mnaniuliza, hivi unasema unachokijua? Nakwambia vitani. Hujanielewa nimesema nini? Inaitwa vita sasa hivi. Haoni kama ni dhambi, hafikiri kama ni kosa. Lakini mimi yani alikuwa alivyonibariki moyo wangu na injili, nimpe tu mwili wangu ndio sadaka nayo. Hii naye ni vita yake. Can you imagine? Fikiria kama ndio mazingira ya huduma yalivyo mataifa haya. Alafu wewe umetoka tu hujamaliza darasa. Basi hata kama utamkatalia hapo, hutabaki na mawazo, hautabaki na nini? Hebu chukua simu, nitakuelewesha pole pole. Hautabaki na vitu vya namna hiyo. Najaribu kuwaza kama mtu hakupita darasani na hana uwezo wa rohoni. Haya mambo yanatokea na wahubiri wameanguka wengi. Wapo wahubiri wametenda dhambi mara moja, moja moja angalau. Yaani mmoja tu niende. Wameanguka kwa sababu walipewa zawadi ya mwili. Sio dhambi, da zawadi. Emma.